Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport, mahala ambako unapata habari zote za kimichezo zilizojiri kitaifa na hata upande wa kimataifa. Jina langu ni Irene Kilango, twende sambamba. Uongozi wa Yanga umesema kuwa umezisikia taarifa za kurejea kwa aliyekuwa mwenyekiti wa klabu hiyo Yusuf Manji na kuzipokea kwa mikono miwili, huku akiamini kwamba akiungana na wadhamini wao kampuni ya GSM watafanikisha malengo yao. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu ziene taarifa za bosi wa makampuni ya GSM Ghalib Said Mohamed zikidai kumkaribisha Manji katika klabu hiyo kwa ajili ya kuongeza nguvu. Awali zilikuwepo taarifa za Manji kurejea klabuni hapo kwa ajili ya kuweka mambo sawa kama ilivyokuwa zamani, baada ya kuona hivi sasa inapitia kipindi kigumu katika kupata mafanikio. Akizungumza na Sport Extra, kaimu katibu mkuu wa Yanga Haji Mfikirwa alisema wao kama uongozi wanafurahi kuona wapo baadhi ya watu wanaoitakia mema klabu hiyo na wapo tayari kuwekeza kwa ajili ya kuirudisha Yanga katika levo zake. Mfikirwa alisema kuwa Yanga ni klabu kubwa na yenye malengo, hivyo uongozi umefurahishwa na taarifa hizo za kurejea kwa Manji, wakiamini wakiungana na GSM basi watafanya mengi makubwa. Aliongeza kuwa katika kuelekea mfumo wa mabadiliko, anaamini watafikia malengo mazuri katika kuitengeneza Yanga ya kisasa itakayotikisa. Nikimnukuu Mfikirwa alisema kuwa sisi kama uongozi wa klabu ya Yanga kwanza tunafurahi kuona kuwa wapo watu ambao wanaitakia mema klabu yetu na wapo radhi kuwekeza kwa ajili ya kurudisha Yanga nguvu. Tumezisikia habari za aliyekuwa mwekezaji wetu Manji kurudi, na kwetu hizi ni taarifa njema. Arudi tu, tunamkaribisha. Yanga ni timu ya wananchi, na tunapoelekea katika mfumo wa mabadiliko, kila mtu aliye na uhitaji wa kuwekeza kwenye kikosi cha Yanga anakaribishwa, na jambo zuri ni kwamba bosi na mdhamini wetu wa kampuni ya GSM chini ya bosi Ghalib Said na anaonekana kutokuwa na tatizo na hilo. Yanga ni timu kubwa na malengo ya uongozi wetu ni kutaka kujenga taasisi imara zaidi hasa kiuchumi kupitia uwekezaji. Hiyo ndio sababu unaonekana tunasimama imara katika kuhakikisha tunasimamia mchakato wa mabadiliko ukamilike haraka na kwa usahihi ili tuanze mchakato wa uwekezaji. Ikumbuke kuwa chini ya utawala wa Manji, Yanga ilikuwa juu kiuchumi na hata uwanjani ikiwazidi wapinzani wao wa jadi Simba, ambao kwa sasa ndio vinara wakionekana kuwa klabu yenye mafanikio makubwa kuanzia ndani ya uwanja hadi nje ya uwanja. Wakati Manji anajiweka kando na kuendelea na shughuli zake binafsi, mashabiki wengi wa Yanga walimwomba abadilishe maamuzi, lakini haikuwa hivyo, na tangu kuondoka kwake wamekuwa wakidai kuwa kuna pigo kubwa na pengo lake limekuwa halizibiki kiasi kwamba Simba wamekuwa wakitawala soka la Tanzania kwa muda wote huo. Kwa habari nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.